Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Kuna wachezaji watatu hapa kwenye dawati letu la michezo. Hapa ni Bernard MORRISON ambaye ni raia wa Ghana, lakini pia niseme kwamba ni mchezaji wa Simba hadi kwa sasa. Lakini pia mchezaji mwingine hapa ni John Raphael Bocco ambaye ni raia wa Tanzania, lakini pia team captain wa timu ya Simba. Huku pia mchezaji mwingine ni Mukoko Tonombe ambaye ni mchezaji wa Yanga ila ni raia wa DRC Congo. Wachezaji hawa watatu kwenye siku kadhaa ambazo zimepita wameonyesha vitendo ambavyo sio vya kiungwana au niseme vitendo vya utovu wa nidhamu, lakini hadi hivi sasa viongozi, mamlaka husika, hakuna yoyote ambaye ameweza kutoa tamko juu ya vitendo ambavyo vimeendelea mara baada ya wachezaji hawa kuonyesha vitendo ambavyo sio vya kinidhamu. Tukianza na John Raphael Bocco kwenye mchezo kati ya Simba Sports Club lakini pia na Polisi Tanzania, mara baada ya Clatous Chama kufunga bao la kwanza la Simba, tuliona kuna design fulani hivi wakati Chama anashangilia, John Raphael Bocco alikwenda kumkumbatia Chama, lakini pia pale pale kulikuwepo na Meddie Kagere. Sasa John Raphael Bocco akawa ni kama amemkwepa Meddie Kagere. Mara baada ya mchezo ule, kuna baadhi ya mashabiki ambao walisema John Raphael Bocco lakini pia na Meddie Kagere kuna tatizo lililopo, kwa nini John Raphael Bocco amkwepe Meddie Kagere? Tukaona kupitia mitandao ya kijamii John Raphael Bocco aliweka matusi kabisa kwa mchezaji kama John Raphael Bocco hakupaswa kuandika maneno yale mtandaoni wakati akijibizana na shabiki, kitu ambacho ni kitendo cha utovu wa nidhamu. Lakini pia kwa Bernard MORRISON, wakati Simba Sports Club wakienda kuvaana vikali dhidi ya Mbeya City, tuliona mchezaji huyo lakini pia na wachezaji wengine kama watano waliachwa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kuachwa, kuna baadhi ya mashabiki wakasema kwamba performance ya Bernard MORRISON imeshuka sana ukilinganisha na alivyokuwa kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ndio maana ameachwa na uongozi lakini pia na wachezaji wengine wenyewe wakielekea kucheza mchezo dhidi ya Mbeya City, lakini yeye akaachwa. Mara baada ya maneno hayo, Bernard MORRISON akawa amerekodi video akiwa amevalia jezi ya Simba na akionyesha vidole vya kati ambavyo tafsiri yake ni matusi makubwa. Tukaona uongozi wa Simba lakini pia na TFF wakakaa kimya, hawakuzungumzia kwa nini Bernard MORRISON amevaa jezi ya Simba, lakini pia na yale maneno aliyokuwa akiyazungumza, lakini pia na kuonyesha matusi kwa kunyosha vidole vya kati. Aha, yoni kwa Bernard MORRISON na John Raphael Bocco. Lakini pia kwa Mukoko Tonombe tumeona wakati wa mchezo wa Yanga Sports Club lakini pia na Ruvu Shooting, Mukoko Tonombe alimkanyaga mchezaji wa Ruvu Shooting makusudi kabisa, yani alikusudia kumkanyaga mchezaji yule, na ni kitu ambacho hadi hivi sasa uongozi wa Yanga lakini pia na TFF walikaa kimya juu ya swala hilo, lakini pia niseme kwamba na bodi ya ligi walikaa kimya sana juu ya swala hilo la Mukoko Tonombe kumkanyaga makusudi kabisa mchezaji wa Ruvu Shooting. Tukubaliane kwa hili, kwa matukio yaliyofanywa na masta hawa alafu vilabu na wenye mamlaka kukaa kimya, basi majibu ndiyo hayo hapo juu. Ila tusiwalaumu wa kila kadi nyekundu kwenye mechi dhidi ya Al Ahly lakini pia na TP Mazembe, kwa kuwa sisi wenyewe tunawaonea aibu. Alafu nyie mnaowatetea kuwa tunawasakama, siku mkicheza pungufu tusisikie kwamba Mukoko ndiye ametukosti, lakini pia tusisikie kuwa mnamlaumu Cedric Kaze, wala tusimlaumu Sven van Beek. Kwa nini hampangi Bernard MORRISON? Inawezekana yeye ndiye anakumbana na kadhia nyingi kuliko mnavyodhania. Nyie viongozi pia lawama kuhusu wachezaji mzibebe nyie na sio makocha tena. Na nyie mashabiki msiwalaumu viongozi kwa kuwa nyie ndio hamtaki waadhibiwe au wasemwe hata kama wamekosea. Muwe mnatulia, dawa iwaingie. Ongeza na lako kwamba wachezaji hawa wanafanya vitu ambavyo sivyo. Waandishi wa habari wakizungumzia swala hilo, inaonekana kama waandishi wa habari wanawasakama wachezaji, lakini vitendo ambavyo vimefanywa na wachezaji hawa akiwemo Bernard MORRISON kuonyoshea baadhi ya watu, haijulikani amemnyoshea nani, lakini kwa maelezo zaidi ananyoshea wale wote ambao wanampinga safari yake ya mpira kuonekana kugoma ndani ya Simba, lakini pia na John Raphael Bocco kumtukana shabiki mitandaoni wakati akizungumzia swala la tofauti zake, lakini pia na Meddie Kagere. Huko pia na huyu mchezaji ambaye ni wa Yanga Mukoko Tonombe kumchezea rafu ya makusudi kabisa mchezaji wa timu ya Ruvu Shooting, lakini hadi hivi sasa hakuna maamuzi yoyote ambayo yametolewa. Je, wachezaji hao wapo juu ya mpira? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.